The destiny of the nation is under your hand.
Hatima ya taifa iko mikononi mwako.
But how do you know all this?
Lakini unajuaje haya yote?
Yes, of course, because God teaches us.
Ni kwa sababu Mungu ametufundisha sisi, na ili Mungu afanye hayo, Mungu amefanya sehemu ya makao kwetu.
But in order for God to do that, God made us the dwelling place. You know, when we say dwelling place, it's like an Air Force One.
Tunaposema sehemu ya makao
Air Force One.
ni kama vile Air Force One ndege,
You know, in the United States, the president stays in the White House.
ni kama vile rais wa Marekani anapokaa kwenye nyumba ya ikulu,
But let's say there is issues in other nation, he goes on to the Air Force One.
na tuseme kwamba labda kuna mataifa mengine yana changamoto, yeye ataingia kwenye ile ndege inaitwa Air Force One,
And that's the place where he makes all the decisions.
na hapo ndipo ambapo anaweka maamuzi yote.
And it has the same power and authority like he makes as he makes in the White House.
Ndivyo alivyokuwa na mamlaka na nguvu na utawala kama angeweza vile kufanya ikulu.
But when God says he made you a dwelling place,
Mungu anaposema ameweka makao ndani yako, wewe unakuwa ni Air Force One wake.
you become his Air Force One. Holy Spirit is inside of you, making decision for the nation, making decision for the whole universe.
Roho yako wa Mungu yuko ndani yako, anafanya maamuzi juu ya taifa, anafanya maamuzi juu ya ulimwengu wote, inafanyika ndani yako.
It happens inside of you. And that's what it means he dwells inside of us.
Ndivyo namaanisha kwamba amefanya makao ndani yetu,
So just like we talked about before,
kama tulivyoongea kabla.
he likes to share all the secrets that he has with the church.
Anapenda kushirikiana siri zote zile ambazo zilizoko katika kanisa.
You know, I have my wife.
Mimi niko na mke wangu, yupo Korea sasa hivi.
She's in Korea right now. Last night she came to Tanzania.
Mara mwisho alikuja Tanzania,
You know, Pastor Frank and their church members saw my wife.
Pastor Frank na mke wake walimuona.
She's a beautiful lady, right?
Ni mwanamke mrembo sana.
You know, because they are beautiful.
Kumbe angekuwa na watu
So since we are always together,
So takia tulivyokuwepo pamoja, tunaongea juu ya kila kitu.
we talk about everything. But even we are far away, she exactly knows what I'm doing here.
Yeye anaweza kawa yuko mbali, anajua nini ambacho nakifanya hapa, lakini ananiombea mimi hapa sasa hivi.
And she's also praying for me right now. You know, it's kind of like that.
Ni hivyo ndivyo inavyokuwa, kwa sababu mnaishi pamoja na Roho Mtakatifu, mnajua moyo wake, mnajua ufahamu wake, mnajua njia zake, unajua kila kitu chake ambacho kiko ndani ya ufahamu wake, na ndivyo Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu.
Because you live together with the Holy Spirit, you know His heart, you know His mind, you know His plan, you know exactly what's in His mind. That's why Holy Spirit dwells inside of us. So it is always wise to ask the Holy Spirit.
Ndivyo ilivyo wazi, unapaswa kumuuliza Roho Mtakatifu.
You know, let's say you're playing a chess, and the opponent is very good at the chess, and I am not so good.
Inamaanisha labda unacheza ule mchezo wa chess na mpinzani wako ni mzuri katika kucheza chess na mimi ni mzuri pia,
But there is a master next to me.
lakini kuna master ambaye anacheza zaidi.
You know, and he teaches me, oh, next step, you got to put the things over there.
Ananifundisha kwamba jinsi ambavyo natakiwa nicheze chess bao, mchezo wa bao.
And it doesn't matter if this opponent is a good player or not.
Haijalishi kwamba huyu wa pembeni yangu anacheza vizuri au hapana, kwa sababu master ananifundisha mimi na kunionyesha, na mimi namuonesha kwamba anapaswa kushinda.
Because the master is teaching me and showing me, and I'm sure to win. You know, Holy Spirit is a spirit of wisdom.
Roho Mtakatifu ni roho wa hekima, yuko ndani yetu na anatufundisha.
He's inside of us and teaching us. Hey, you got to take this step to the next.
Unatakiwa uchukue nafasi hizi na hatua hizi kwenda mbele zaidi.
If you listen to the Holy Spirit and follow His guidance, you will be always victorious.
Ukimsikiliza Roho Mtakatifu na ukafuata maelekezo yake, na utakuwa weza mwenye hekima ushindi.
And that's what the church is all about.
Na ndivyo kanisa unatakiwa liwe katika kanisa lako, kumsikiliza Roho Mtakatifu.
Victorious church who listen to the Holy Spirit. But what's our problem?
Lakini shida yetu ni nini?
Holy Spirit says, the Master says, put the castle over here.
Roho Mtakatifu anasema fanya hichi, weka hiki hapa.
You say, I don't think that's right.
Ah, mimi hivi sidhani kama sahihi.
Let me put it over here.
Hii ukiweka hii kete hapa, na ndivyo kanisa ambavyo linavyoishi.
That's how the churches get defeated. You use your own ways.
Unatumia njia zako, unatumia mifumo yako, unafuata njia na mifumo na utafsiri, na ndivyo kanisa linakuwa halina nguvu.
You use your own method. You know, you follow the worldly standard. That's why church become powerless. The Holy Spirit is within the church, and He's the wisdom of God.
Lakini Roho Mtakatifu ndani ya kanisa, yeye ni hekima ya Mungu,
As long as you obey to Him, as long as you listen to Him, we'll be always victorious.
na jinsi unavyomtii na kumsikiliza, na ndivyo utakapokuwa mshindi kila wakati.
Amen.
Amen. Makofi, mpigie makofi.
Let me just share one story.
Wacha niseme historia moja.
I like this story. You know, let's say there was a driver driving car down the road,
Kulikuwa na dereva mmoja alikuwa akiendesha barabarani, na ghafla tu gari likasimama, na alikuwa hawezi kuiwasha injini tena.
and all of a sudden the car stopped, and he couldn't start the engine again. But thankfully, he was a mechanic.
Shukuru sana alikuwepo sehemu nzuri, akatoka kwenye gari, akafungua bonnet, akarekebisha hapa na pale, akajaribu tena, lakini haikufanya kazi.
So he came out of the car, and he opened the hood, and he fixing it here and there, and try again, but it didn't work. So he was thinking, what is the problem?
Akadhani kwamba nini shida?
And there was a car stop, and one person came to and asked him, what's your problem?
Kulikuwa kuna gari ilikuwa imesimama pembeni, na yule mtu akatoka akaja kumuuliza, shida yako ni nini?
He says, my car is not working.
Akasema gari yangu mimi haifanyi kazi.
And this person said, can I take a look at And this mechanic was like thinking to himself, I'm a mechanic.
Na Mtu akasema naweza kuangalia. Na huyu mtu ambaye ni fundi akasema, mimi ni fundi, najua nini shida inakuwaje.
I know about the car. And if I cannot fix it, I don't know who you are, but I don't think you'll be able to fix it.
Kama siwezi kurekebisha, sijui ni nani, sidhani kama wewe unaweza kurekebisha.
But I'm just try.
Okay, sawa, labda wewe unaweza kujaribu.
So he let him try.
Akaenda akampa akajaribu.
So he worked on the car for a minute.
Alipoingia pale kuanza kurekebisha, akasema nenda kawasha engine.
And he says, go start the engine. And he started the engine. It worked.
Alipowasha tu ikawaka.
So he's surprised.
Yeye ndio hivyo gharama.
He was asking, who are you?
Akaza, wewe ni nani?
He says, my name is Henry Ford.
Akasema my name is Henry Ford. Jina langu ni Henry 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 Ford.
Henry Ford. Henry Ford. Yeah, Ford. You know the car company Ford?
Yes, Ford.
Henry Ford is the one who invented the car.
Henry Ford is aliyetengeneza haya magari ya Ford.
It's kind of like your life.
Ni kama ndivyo ilivyo kwenye maisha yako.
You think you are the master of your life.
Wewe unadhani ndiye master wa maisha yako?
You think you know about everything about your life, your children.
Unadhani unajua kila kitu juu ya maisha yako, watoto wako?
You know what is your problem?
Unadhani shida unajua?
But you got to be humble before the Creator.
Unatakiwa uwe mnyenyekevu zaidi ya Muumbaji.
And God is the one who creates you.
Na Mungu ndiye aliyekuumba wewe.
Even the things that you don't know, He knows everything about you.
Na hata vitu ambavyo huvijui, anajua kila kitu kuhusu wewe.
So you got to open your seat and let Him drive your life.
Unatakiwa ufungue siti yako na kumwambia yeye aendeshe maisha yako.
And that's what the church is supposed to do.
Na ndivyo kanisa linatakiwa lifanye pia.
Amen.
Amen.
All right, let's move to the verse 10.
Twende sehemu ya 10.
Ephesians 1:10.
Waefeso 1 mstari wa 10 nayo yasema hivi: yaani kuleta madaraka ya wakati mkamilifu, atajifundisha vitu vyake katika Kristo, vitu vya mbinguni na vitu vya duniani pia, naam, katika yeye huyo.
Okay. So basically, church has a power to bring everything into the unity.
Kwa hiyo katika kanisa inatengeneza umoja ama ushirikiano.
But here, if you look at the sentence very interestingly,
Lakini kuna namna ya sentensi moja hapa inanifurahisha mimi.
it says, when the time reaches.
Inaposema muda utakapofika.
So what's the time?
Nini ni muda?
There are two different words for time.
Kuna maneno mawili tofauti ya muda.
One is chronos, and the other one is kairos.
Wa kwanza ni chronos, kairos.
Chronos is the time that we can measure by our clock.
Chronos ni muda ambao tunaweza kuenenda kutokana na majira ya saa, muda ambao unakwenda.
Time passes by. But Chronos, it doesn't work that way.
Lakini chronos haitembei hivyo.
Chronos is the God's time.
Ni muda wa Mungu.
I'm sorry, Kairos is the God's time.
Kairos ndio muda wa Mungu.
So we call it, sometimes we call it a chance.
Tunaita ni chance.
Well, it's the time of a divine intervention.
Ni muda ambao wa kiungu wa kukutana.
Or we call it its appointed time.
Tunaita majira sahihi ya mkutano wa kimungu,
Or the Bible says the fullness of the time.
ambayo inasema kwamba majira ya utimilifu,
When the time fulfills, then something happens.
muda unapotimia kitu kinatokea.
It's the God's timing.
Ndio muda wa Mungu.
And God intervenes.
Mungu anaingilia.
So at Kairos, God brings the order to the disorder.
Kwa hiyo Kairos, Mungu anatengeneza hukumu ndani ya wasiokuwa na hukumu, na Mungu anatengeneza njia usahihi,
And God brings alignment. And God brings the great reversal.
na Mungu anaweza akageuza pia njia zote, na ndivyo anaweza akafanya mwingiliano pia,
And there is a God's intervention. And that's Kairos.
na hiyo ndio Kairos.
So for churches, it's important
Kwa kanisa ni muhimu sana
to knowing when to hold it,
kujua majira ya kushika na muda wa kuachilia.
when to let go. Knowing about God's timing,
Kujua majira ya nyakati za Mungu ndio mfunguo wa ushindi.
that's a key to the victory. But many people work the other way around.
Lakini watu wengine wanaenda njia tofauti, wanadhani ndio majira ya kushika,
You think this is the time to hold it. Because all the other people just holding it.
kwa sababu watu wengine wanaona anashika,
But when God says you got to let go, you got to let go.
lakini Mungu anaposema achilia, unatakiwa uachilie, kwa sababu Mungu ndiye anayejua majira sahihi.
Because God is the one who knows the timing. So the Bible says there's a season for everything.
Kwa hiyo Biblia inasema kuna nyakati na majira kwa kila kitu,
And you got to move according to the season.
na unatakiwa utembee kutokana na majira na nyakati.
And when the time is fulfilled, and there is a unity comes.
Muda unapotimia na kuna umoja ambao unatokea.
To bring unity,
Inacholeta umoja,
in order to bring unity, Jesus has to become a victorious
ili kuleta umoja ni lazima Yesu Kristo awe mshindi na kushinda kila kitu na kutuliza kila kitu chini ya miguu yake, na hivyo ndivyo anavyoweza kuviunganisha vikawa kimoja.
and conquer everything. And since everything is under his feet, now he can unify everything. Why?
Kwa nini?
Because it's God's timing.
Kwa sababu ndio majira ya Mungu.
So do your churches know God's time?
Kupitia kanisa lenu, je, wanajua majira ya Mungu?
When this God's time says, even though right now is in our nation is under IMF.
Kwa hata vile muda Mungu unaposema kwamba kanisa letu sasa hivi liko chini ya IMF,
Korea went through the IMF
Ilipitia kipindi cha IMF 2010.
1997.
1997.
1997. Korea went to IMF.
Ilipitia kipindi cha IMF 1997.
Many companies went to bankruptcy.
Makampuni mengi yalifilisika, yakafunga milango yao.
They shut their door. It was a very foolish to start a big business.
Ilikuwa ndio ujinga kuanza biashara,
But when our church, our pastor was praying,
lakini kanisa letu la wachungaji walipoomba wakaanza biashara,
"Hey, begin a business." Everyone said that's crazy.
Na watu wengi wakasema huu ni ujinga, wakasema huu ni ujinga.
Everyone said that's foolish. But what he was saying, now it's the time.
Lakini kwa nini aliona? Haya ndio majira, ndiyo majira ya utimilifu, ndiyo majira ya Mungu kuingilia kati, na haya ndio majira unatakiwa yatembee na wewe.
It's the fullness of time is here. It's the time for God to intervene. And that's the time you're supposed to move. So when to move, when to begin, when to start your ministry, all these things supposed to move according to God's will.
Unatakiwa uende, unataka kuanza huduma yako, hivyo ndivyo ambavyo unatakiwa uende kwa jinsi kadiri ya maneno ya Mungu.
And God has given the church the wisdom to know the timing.
Na Mungu amewapa hekima kanisa kujua majira sahihi.
So when you move according to the timing, in His time, your enemy is failure.
Unapoendelea katika majira sahihi ya Mungu, kwenye majira yake, hauwezi ukawa mshindwa wa kushindwa.
Right?